Jeshi la Magereza nchini lipo katika juhudi kubwa ya kuleta ufanisi kwenye uzalishaji mali, uboreshaji wa maisha ya askari, wafungwa na wananchi kwa ujumla, hususani wanaoishi jirani na magereza husika, kunakoipunguzia gharama serikali za kulihudumia jeshi hilo na wafungwa. Katika mfululizo wa makala ya Kazi Iendelee, tunakupa kwa muktasari juhudi na mafanikio ya jeshi hili, tukianzia gereza la Mtego wa Simba lililopo Kingolwira mkoani Morogoro. Hapa kuna ufugaji wa ng'ombe bora wa maziwa, kiwanda cha kusindika maziwa, uboreshwaji wa huduma za afya hasa afya ya mama na mtoto, ujenzi wa makazi bora ya askari na ukarabati wa nyumba za askari wa gereza hili kunakoleta ahueni kwa askari na wananchi kwa ujumla wao. Chanzo kikuu cha fedha kikitoka kwenye mapato ya ndani katika miradi ya ubunifu kwenye gereza husika kunakoipunguzia serikali gharama za uendeshaji wa magereza nchini. Hapa tutaona ufugaji wa ng'ombe kwa mbegu bora ambazo zimefanikiwa kusambaa kwa wafugaji wanaozunguka gereza hili na kufanikiwa kuanzisha kiwanda cha kusindika maziwa cha Kingolwira chenye uwezo wa kuzalisha lita 1000 kwa siku, huku wafugaji wa nje ya magereza wakizalisha 40% ya malighafi ambayo ni maziwa na gereza likizalisha maziwa 60% katika uzalishaji wa kila siku.
Wanufaika ni wanakijiji ambao wanatuzunguka katika jamii hii hapa, ambao walinunua ng'ombe wa madume wakaenda kucross na ng'ombe wao wakawa wanapata maziwa mengi. Na kipindi fulani wakati tuna ng'ombe wengi, walikuwa majirani wananunua ng'ombe kwetu, wanawafuga ambao na wenyewe wanatusaidia kutuletea maziwa katika kuyauza katika zile 40%. Kwa hiyo wanufaika wakubwa ni sisi wenyewe tunawapata maziwa kwa wingi, na wanufaika wengine ni wanakijiji ambao wamekuja hapa kujifunza ni jinsi gani tunafuga ng'ombe na jinsi gani wanatoa maziwa. Na wengi mpaka sasa hivi wameanza kutoka kwenye kizazi kile cha kufuga ng'ombe wa kienyeji piwa, wanaanza kufuga ng'ombe wa kisasa kutokana na ng'ombe eneo hili. Na vile vile wanufaika wakubwa katika eneo hili ni Sokoine University. Sokoine University wanakuja kuleta watu wao hapa kwa ajili ya kufanya research. Kwa hiyo research nyingi zinafanyika hapa. Kuna watu wanatoka Arusha, hivi vyuo vingi vya agriculture, vya livestock, wanakuja kwetu kujifunza jinsi gani tuna. Kwa hiyo wanufaika wanafunzi, wanufaika wanakijiji, wanufaika sisi wenyewe, wanufaika ni wanakijiji wadogo, kwa sababu bidhaa zetu tunaziuza kwa bei ya chini. Kwa hiyo kila mtu anapata maziwa mazuri kutoka kwetu na anapata vitamini ambayo inasisitizwa kila wakati na madaktari wetu.
Wafugaji wanaozunguka gereza hili la Mtego wa Simba wameanza kufuga kwa tija na mafanikio wanayaona.
Sisi tunafaidika na likuwa tulihamia hapo zamani, tuna ng'ombe ile nyingi zamani, lakini sasa hivi tumekuja kupunguza ng'ombe. Tumefaidika na hizi ng'ombe ya magereza kununua madume. Kwa hiyo sasa hivi zamani ile ng'ombe nyingi haitoi maziwa, naweza maziwa kutoa hata nusu lita, lakini tuliokuja kununua Makambako hapa sasa hivi tunaboresha ng'ombe, imebaki ng'ombe ndogo ya kuboresha maziwa. Kwa hiyo ndio sasa hivi tunaona tunafaidika tuliohamia jirani na magereza, ndio manufaa tunapata. Kwa hiyo ndio tunashukuru kwamba tunashukuru tupo jirani na magereza, tunafaidika na ile ng'ombe pamoja na maziwa. Ng'ombe bado hakuwa nyingi, lakini tunazidi kuboresha. Unakuta miji nyingi hata maziwa hamna hata kidogo, zile ng'ombe muda wa kiangazi. Kwa hiyo tunamwambia boresha ng'ombe tupate angalau ng'ombe ya kisasa. Angalau hata kama huwezi kununua jike, unanunua hata dume. Kama jike upate dume, anaweza kubadilisha mazingira ya ng'ombe. Pata dume ni maana umepata jike. Kwa hiyo naye wale wafugaji namwambia tubadilishe ng'ombe tupate mbegu bora.
Hiki ndiyo kiwanda cha kusindika maziwa kilicho msingi wa mapato ya gereza la Mtego wa Simba, ambacho pia hutumika kama sehemu ya mafunzo kwa wafungwa katika kuwapa elimu ya kazi za mikono katika stadi za maisha.
Eneo tulilopo kwa sasa ni eneo ambalo tunakusanya maziwa yote kutoka kwa wafugaji ambao wanatuzunguka eneo hili. Na kitu cha kwanza ambacho tunakifanya katika hili eneo ni kupokea maziwa kutoka kwa wafugaji wetu na kwenda kuyapima maabara. Baada ya kupima maziwa yetu maabara, tunaingiza katika tenki letu ili hapa mbele ambayo inaita 650. Baada ya kuingiza katika hili tenki, maziwa tuna pampu, kutumia pampu yuko hapa chini na kupitia katika hii mirija kupeleka sehemu za kutengenezea maziwa na bidhaa mbalimbali ambazo tunatengeneza hapa kiwandani. Ambapo bidhaa zetu zilizopo hapa ni mtindi plain na mtindi wa yogurt, ambao yogurt ziko za aina mbili, tuna vanilla na strawberry.
Katika kuhakikisha wananchi wanapata kilicho bora na kulinda afya ya mlaji, kiwanda hiki kina kitengo cha maabara kinachohakikisha malighafi ambayo ni maziwa yanakuwa kwenye ubora unaotakikana.
Jukumu la kupima maziwa ni kuangalia kama kuna mastitis, kama ng'ombe alikuwa anatumia dawa au antibiotics. Pia tunaangalia uzito wa maziwa, tunaangalia joto la maziwa kabla ya kuyaruhusu kwenye mitambo. Baada ya kujiridhisha maziwa yetu yako salama kwa vipimo, baada ya vipimo sasa ndo tunaruhusu kwa ajili ya kuendelea na prosesi ya kuchakata maziwa. Na prosesi ya kuchakata maziwa, na hapo maziwa yetu yanakuwa salama. Endapo itatokea kati hivyo vitu tulivyopima labda tumekuta kuna mastitis, hayo maziwa hatutayapokea, kwa maana itaenda kuharibu ile products ambayo nataka kuitoa kwa ajili ya kwenda kwa watumiaji. Kwa hiyo kama controller nahakikisha maziwa yako salama ili yaende kuwafikia wateja.
Na ili eneo tulilopo ndio eneo letu tunalotumia kuchemshia maziwa yetu. Baada ya kupimwa kutoka maabara, yameshapokelewa kwenye chumba cha kutengenezea maziwa, kuhifadhia maziwa. Hapa ndo tunatumia kuchemshia maziwa. Na mitambo yetu hii ni automatic. Yenyewe huwa tuna seti, maziwa yanachemshwa, yanapoozwa na yanakuwa tayari kwa kutengenezwa kwa mitambo hii, na ni automatic. Kila kitu kinafanywa na mitambo. Na hapa tunachemsha maziwa yetu kutumia tenki hili. Baada ya kuchemka, yanapoozwa kwa nyuzi joto ambazo ni sahihi kwa maziwa kuhifadhiwa na kuwa vizuri. Yakishachemka, kwa maziwa freshi tuna mtambo wetu huko pale mbele, tunatumia kupaki maziwa yetu kwa pakti. Na kwa maziwa mtindi tunahamisha kutoka chumba hiki, kuna chumba kingine kiko pale kina mitambo yetu ambayo tunatumia kuchanganya vimeng'enyo kwa ajili ya kutoka maziwa mtindi na yogurt. Na kwa kiwanda hiki kuna maziwa mtindi ambayo nayo yanafanya vizuri sana sokoni, na kwa sasa baada ya miaka miwili, hata kwa baada ya miezi miwili mitatu tunaweza tukashika soko kwa mji huu wa Morogoro.
Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunapokuwa tunazalisha umeme maziwa, muda wote umeme unakuwa upo. Pindi pale umeme unapokuwa unakatika kwa dharura, basi tunahakikisha kwamba tunawasha jenereta letu ili kuhakikisha kwamba umeme huo unakuwepo masaa yote, ili kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinatoka zikiwa katika ubora ambao unahitajika.
Jeshi la Magereza, gereza la Mtego wa Simba Kingolwira, linaboresha makazi ya askari kwa mradi wa ujenzi wa nyumba kwa tofali za kujifunga zinazotumia saruji kidogo na kupunguza gharama za ujenzi.
Baadhi ya nyumba ambazo tumezijenga za twin one ni hizi hapa hapa mbele yangu ambazo ni za interlock. Kuna matofali ya interlock tunayaunganisha ndio yametoa hizi nyumba. Katika nyumba moja ina gharimu kwa milioni 40 ambayo ni nyumba ambayo ni 2 in 1. Kipande kimoja milioni 20, kipande kinachofuata ni milioni 20. Na hili hapa ilikuwa ni agizo la mkuu wa jeshi Commissioner General Selemani Mzee kwa ajili ya kuboresha makazi ya askari baada ya kujihakikishia kipindi anapokea kukuta kwamba hali ya askari nyumba anazokaa hazikizi mahitaji. Kwa hiyo akaamua kuchukua hii nyumba, ndio akaleta plani, na hiyo plani unayoiona hapa ni yeye mwenyewe aliitafuta akaturushia kwa ajili ya kuboresha makazi. Mpaka sasa hivi askari walioingia wanaenjoy na wanafurahi kutokana na nyumba zilivyo, zinatosha, ni vyumba vitatu.
Makazi ya sasa na ya zamani ilikuwa tofauti. Katika hizi nyumba tunazoishi sisi, zamani ndio walikuwa wanakaa kama maafisa, Yani kuanzia nyota moja na kuendelea, japokuwa hazikuboreshwa zaidi ya hivi zilizoboreshwa sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi tunaanza kukaa kuanzia makoplo, yani cheo cha chini mpaka juu, na ni makazi ni mazuri ambayo tunakaa chumba ambacho vyumba vitatu, self container na jikoni, kila kitu kipo ndani humo, tofauti na zamani mtu ulikuwa unakaa chumba kimoja na familia yako yote ikiwa humo humo. Lakini kwa sasa hivi mazingira yameboreshwa, kila mtoto, watoto wa kiume chumba chao, watoto wa kike chumba chao, na baba na mama chumba chao. Kwa hiyo mazingira ni mazuri tofauti na zamani. Kikubwa tunamshukuru sana kiongozi wetu CGP wetu kwa mazingira yanayoendelea kutuboresha, na nadhani miaka inavyozidi kwenda maisha yatakuwa mazuri zaidi ya hapo. Yaani unapofanya kazi sehemu fulani lazima uishi na mazingira, yani uendane na yale mazingira. Kwa hiyo kama mimi naamka vizuri katika nyumba nzuri, nafurahia na kazi yangu kule ninakokwenda. Kwa hiyo mtu kama unaishi mazingira mabovu, hata kazi nayo ifurahii. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi tunaishi mazingira mazuri, kazi na tunaifurahia, tukienda kazini mazingira mazuri, tukirudi nyumbani mazingira mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Mimi ni mnufaika mojawapo nazokaa katika nyumba hizi mpya ambazo zimejengwa kwa gharama ndogo sana. Two in one moja ina gharimu tofali 16,000 ili uweze kuzikamilisha kujenga two in one ni tofali 16,000.
Kwa sababu nyuma ulikuwa kwamba una chumba kimoja na sebule na una watoto wa jinsia zote. Kwa hiyo unapopatwa na mgeni inakuwa ni changamoto kubwa sana. Inabidi utaombea watoto hata kwa jirani ili upate kumstiri mgeni. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tumekumbana nazo huko nyuma, lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunafurahi, tuna enjoy sana kwa makazi haya mapya. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kutupatia mradi wa nyumba hizi. Pia tunamshukuru mkuu wetu wa gereza kusimamia mradi huu, umeenda vizuri, na mpaka sasa hivi wananchi wake tunaishi kwenye nyumba nzuri, makazi mazuri. Tuna enjoy sana kwa kweli.
Maisha ya zamani kwa kweli tulikuwa tunaishi kwa ugumu tofauti na sasa hivi. Nyumba tulizokuwa tunakaa zilikuwa hazina nafasi na chumba tuna sebule, kwa hiyo kwa familia ilikuwa haitoshi. Lakini kwa sasa hivi huku tunapokaa kwenye nyumba mpya, kwa kweli tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru kamishna wetu wa magereza, tunamshukuru pia mkuu wetu wa gereza kwa kusimamia ujenzi umeenda vizuri. Kwa hiyo yani tunapata raha sana, tutamani hata kustafu, yani tukae tuendelee kukaa.
Kwa juhudi ambazo za Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Kamishna Jenerali CGP Selemani Mungai Mzee, yeye alipushi pamoja na mkuu wa gereza Mtego wa Simba kutuletea mradi wa kujenga hizi nyumba za two in one. Hivyo tulizijenga kwa juhudi na kwa maarifa yote na kwa ubunifu wa kila aina ya ufundi ambao nilikuwa nao. Hivyo nikafanikiwa kunufaika na hiki choo cha ukoplo. Yeye ndo alikuja kunitunikia hiki choo cha ukoplo kwa sababu ya kujenga hizi nyumba za two in one.
Katika kuhakikisha afya ya mama na mtoto inaimarika kwa askari na familia zao wa gereza la Mtego wa Simba Kingolwira Morogoro, wafungwa na wananchi wa vijiji zaidi ya 10 vinapata huduma ya afya hapa, hasa huduma ya mama na mtoto.
Na eneo letu hili kuna maeneo mbalimbali, yani vijiji viko mbalimbali, kwa hiyo watu walikuwa wanapata shida, kiufupi ni hivyo. Kwa hiyo tulivyopata hili jengo limewasaidia sana wamama pamoja na watoto wao kujifungua kiurahisi. Kama mnavyoona jengo ni kubwa, liko vizuri, lina hewa ya kutosha na lina yani privacy, kwamba hakuna shida kwamba kuna watu watasikia sijui nini, linajitegemea lenyewe tu. Kwa hiyo kama hivyo mnaona huyu mama ametoka zake Mananila huko na yuko hapa amejifungua salama na mtoto wake wako vizuri kwa ujumla.
Naitwa Subira Daudi kutoka kijiji cha Mananira. Nimejifungua mtoto wa kiume, najisikia vizuri, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa huduma yao nzuri, najisikia vizuri.
Nimetoka kijiji ya Mananira na nilikuja hapa kumleta mzazi. Tulikuja asubuhi na tumepata huduma vizuri. Huyu mzazi wangu kajifungua salama, huduma tumepata vizuri kweli.
Na tunashukuru sana, huwa tulikuwa tunaenda mpaka Morogoro. Sasa hivi tumepata hapa karibu. Nashukuru sana kwa kweli, Mama Samia tunamshukuru sana kuleta msaada kama huo kwa karibu.
Kuna kipindi Kamishna Jenerali alivyokupita kwa ajili ya ziara zake za kikazi kuangalia makazi ya askari na afya za askari, aliangalia akakuta sehemu ambayo watu wakina mama wajawazito wanajifungulia ilikuwa ni sehemu finyu, ni ndogo, haiwezi ikaaccommodate watu watatu kwa wakati mmoja, ni sehemu ndogo, haina hewa, haina nini. Baada ya kuona hivyo akatoa mwelekeo kwamba ni lazima tujenge jengo la mama na mtoto. Na hilo jengo la mama na mtoto huwa yeye haongei maneno mengi, huwa anasema lianze mara moja. Na kweli tulilianza mara moja, tukaendelea kulijenga hili jengo la mama na mtoto. Tulipoanza hili jengo la mama na mtoto, tulianza na fedha za ndani na baadaye tukaanza kuwa watu anatusapoti yeye mwenyewe. Mpaka lilipo hili jengo limetumia karibu milioni 68 mpaka kumalizika kwake. Ndani kuna sehemu ya kupokelea wanaofika wa mama, kuna sehemu ya kwa ajili ya mapumziko, kuna sehemu ya kujifungulia, kuna sehemu ya uzazi pingamizi, kuna vyoo vya pande zote za wanapopumzikia na sehemu hiyo. Vile vile kuna ofisi za daktari wa kuwachunguza, kuna ofisi wa kupokea, kuna ofisi ya chanjo, mpaka chanjo za COVID zinapatikana kwenye eneo hili. Hii ndio jengo zima ambalo nalizungumzia la afya. Na hili jengo linahudumia askari waliomo ndani, linahudumia vijiji vinavyotuzunguka, takribani watu 11,000 wanatibiwa katika eneo hili. Mpaka sasa hivi tumeweza kuwatibu tangia lifunguliwe na Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Rais wa Mapinduzi Zanzibar, limeweza kutibu watu takriban mpaka saizi wanaweza kufika 100 na kitu waliotibiwa, waliojifungua katika eneo la kwetu hili. Na watu wanalipongeza na wanalipenda sana kutokana na huduma zinazotolewa na madaktari wetu. Wako competent na shughuli wanaoifanya. Vile vile hili jengo linahudumia wafungwa. Ninapozungumzia wafungwa, katika eneo letu hili hapa limezungukwa na magereza matatu. Gereza la kwanza ni gereza Mtego wa Simba, kuna gereza Mkono wa Mara, kuna gereza kuu la wanawake Tanzania. Wote wanapata tiba nzuri kutoka eneo letu. Vile vile kuna chuo cha KPF wanapata huduma hapa hapa kwenye eneo la Mtego wa Simba, na madaktari wetu ni wale wale ambao wanawatibu. Vile vile kuna mpaka kuna serikali imeweza ikatoa madaktari kutoka halmashauri wanafanya kazi kwenye eneo letu ili kuongeza spidi ya kazi katika eneo letu.
Mazingira ni mazuri sana kwa sababu mara ya kwanza kabla kile kituo hakikuwepo, watu walikuwa wanapata changamoto ya kwenda mbali zaidi na hapa. Sasa hivi mtu ukiwa na hali ambayo mama mjamzito, kama ukiwa na kama kwa mazingira hapa ya kwetu, mtu unataka kwenda kwa haraka zaidi, haina haja ya kwanza kusema mpaka nipande gari niende mjini kwa sababu ni mbali sana. Kwa hiyo tunaenda tu hapa katika mazingira ya kwetu, unajifungua kwa usalama na tuna madaktari ambao wana hizo fani.
Hospitali hapa magereza ni nzuri sana, tunatibiwa vizuri, hata tukilazwa tunapata huduma nzuri. Kama unasikia huku unapima, unakuja unajifungua, vitanda viko vizuri, mnalala vizuri wewe na mtoto.
Tunamshukuru Kamishna Jenerali Afande Suleiman Mzee kwa kutuboreshea au kwa kutoa maamuzi ya kujenga hilo jengo ambalo linawasaidia wananchi wa maeneo haya. Eneo hili ni lina total population zaidi ya watu wakazi 11,000 na lina vijiji 14 ambao wote karibu sehemu kubwa wanategemea matibabu katika kituo cha afya Gereza Mtego wa Simba. Kwa sasa hivi katika kituo cha afya Gereza Mtego wa Simba kinahudumia wagonjwa wa kwanza, wagonjwa wa nje OPD, kinahudumia wagonjwa wa ndani inpatients, na kinahudumia kinafanya shughuli za maabara katika hivi vyote vijiji sehemu wanategemea hapa, na vile vile tunafanya mashirikiano na hospitali ya mkoa wa Morogoro, hata vile vile wanaweza kuleta sampuli za kutoka maeneo mengine ya kwa ajili ya kufanya quality control kwa eneo letu hapa la eneo la Kituo cha afya gereza Mtego wa Simba. Vile vile kituo hiki sasa hivi kimeongezea, tunafanya huduma za CTC, mambo ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, tunaweza kutoa huduma hiyo hapa, ni tunatoa nazo huduma hizo. Tunafanya vile vile huduma za chanjo. Kwa mfano sasa hivi tulivyoletewa jengo la mama na mtoto, ambayo sasa tunafanya huduma za chanjo za aina zote ikiwemo ya COVID.
Tunashukuru kwa kujengewa hili jengo, maana limetusaidia sana, kwanza kupunguza foleni kule, maana ile sehemu mara kwanza tulipokuwa tunafanyia kazi ilikuwa ni ndogo, lakini sasa hivi huku foleni imepungua na vitu vimekuwa vingi, hata jengo lenyewe ukiliangalia ni bora kwa ujumla yani. Kwa hivyo tunashukuru, hata si wenyewe tunajitolea, lakini tumepata experience sana.
Nafanya kazi kama mtumishi wa kujitolea katika hichi kituo. Pia nina kama takriban miaka 2 tangu tunajitolea hapa, na tangu tumefika hapa tumeona mabadiliko makubwa tangu tulipoanza kujitolea mpaka sasa hivi ni mabadiliko makubwa tumeyapata.
Awamu ya sita sisi tumpongeze Mama Samia Suluhu, rais wetu, anaupiga mwingi kama tunavyosema. Tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru CGP wetu, Kamishna Afande Suleiman Mzee, na Mama Samia nadhani anafanya kazi nzuri na aendelee kuendeleza kufanya kazi nzuri, na sisi tuko pamoja naye.
Haya ni kwa muktasari katika mengi yenye tija kwa taifa yanayofanyika katika gereza la Mtego wa Simba Kingolwira Morogoro, katika kulijenga taifa adhimu la Tanzania. Katika mwendelezo wa makala ya Kazi Iendelee kutoka Jeshi la Magereza Tanzania na tija yake kwa taifa, makala ijayo tutaona mengi kutoka kiwanda kipya kabisa cha sukari cha Mbigili kilichopo Kilosa, kilicho chini ya gereza la Mbigili, wakiwa na ubia na mfuko wa pensheni wa taifa NSSF wanaojiandaa kupunguza tatizo la sukari nchini. Lakini tutasafiri mpaka gereza la Idete lililopo wilayani Kilombero, kilomita 30 hivi kutoka makao makuu ya wilaya ya Kilombero Ifakara, linalokamilisha miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji wa zao la mpunga na mengine mengi kutoka gereza la wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Makala hii inaandaliwa na idara ya habari, ofisi ya msemaji mkuu wa serikali.